King, ulishawahi kukaa hata dakika chache na kuwaza kuhusu furaha yangu? Ni siku ngapi mimi na yeye hatujaonana? Lakini hujawahi kunipigia simu na kuniuliza uko wapi au unaendeleaje. Leo nawaza kuhusu furaha za watu wengine. Wewe sema tu kilichokuuma kwa sababu John hajamuoa Suzy. Isitoshe unampenda Sandra.
Ndiyo, nampenda Sandra. Tena nampenda kuliko mwanamke yeyote yule unayemfikiria wewe. Sandra ni mwanamke ambaye anajua thamani ya mapenzi yangu. Sandra ni mwanamke ambaye amenifundisha vingi katika mapenzi yangu, tofauti na mwanamke mwingine. Na hata siku moja usije ukafikiria kwamba endapo nikamkosa Sandra nitakaa nikaishi na wewe. Never. Msimamo wangu uko pale pale kama masika. Hakuna wa kulibadilisha hili. Nakuchukia Tina. Umeharibu kila kitu kwenye maisha yangu.
Nalijua hilo. Na ndio maana sasa hivi siwazi chochote ambacho wewe au mtu mwingine kinaweza kumfurahisha au kumuumiza. Najali ninachotaka mimi, sio anachotaka watu wengine. Nimeamua kufanya maisha yangu. Sitarudia tena ule upumbavu wa kukubembeleza wewe King. Kwa sababu Tina sasa hivi sio wa kukubembeleza wewe. Na kaa ukijua utajutia kunipoteza.
Hakika kesho ni fumbo kubwa, sawa na kitendawili, kwa sababu hujui kitu gani kitatokea. Hii familia ilikuwa familia yenye upendo na amani na furaha, lakini leo hii huzuni na vilio ndo vimetanda ndani ya nyumba, na sijui furaha hiyo itarejea lini.
Sandra, habari za saa hizi?
Kama unavyoziona,
Vipi, baba na mama wapo? Pia John yupo au amefukuzwa?
mimi ni mfalme njozi. Yaani unakuta watu wametulia na mambo yao, unaanza kuuliza maswali ya kijinga jinga tu. Wewe John si una namba yake? Kwa nini usimpigie?
Sasa mimi kosa langu lipi? Mtu unaulizwa vizuri, baada alijibu vizuri.
Kani, umeharibu maisha yangu na ya John. Kwa ulilolifanya sitoweza kukusamehe kamwe. Naahidi kukuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Sandra.
Ni mimi. Pole sana kwa kilichotokea.
Suzy, unafanya nini hapa?
John, nakupenda sana. Haijalishi wewe ni mtoto wa Tano au ni mlinzi. Lakini hisia zangu bado zipo pale pale, mume wangu.
Suzy, kwa sababu siko hivyo, embu tafadhali naomba uniache mwenyewe, kwa sababu sijisikii kusikia chochote kile.
John, mimi hapa sijaja kukusumbua. Nimekuja kuongelea swala la ndoa. Na vipi kuhusiana na Tano, utaendelea kuwa mtoto wake?
Suzy,
Lakini hata tunaongea na umuhimu kwa ajili ya familia yetu. Kila mtu anajua kabisa kuwa wewe ni mume wangu. Sasa kwa nini tusifunge ndoa tu jamani? Lakini hata tunaongea na umuhimu kwa ajili ya familia yetu. Kila mtu anajua kabisa kuwa wewe ni mume wangu. Sasa kwa nini tusifunge ndoa tu jamani?
Suzi, nimesema nipishe basi. Au unataka mimi ndo niondoke ubaki wewe hapa? Ha? We vipi?
Mimi nataka kukaa nawe bwana hapa hapa.
We, hem nenda nje.
Naondoka.
Suzi, kwa kilichotokea sidhani kama nina nafasi ya kurudi tena pale ndani. Ila hiyo nafasi unayo wewe. Hivyo fanya juu chini niweze kurudi tena mjengoni. La sivyo nitaanika machafu yako yote uliowahi kuyafanya, na kuwa ile mimba uliokuwa nayo haikuwa ya John. Wewe na mama yako mlitudanganya. Na kuomba ufanye nilichokuambia, la sivyo nitaanika kila kitu na tukose wote.
Sasa unataka mimi nifanye nini? Ikiwa nyinyi ndio mlioharibu shughuli yangu kwa kuongea kiholela holela pale ukumbini. Kwani mlikosa sehemu nyingine kwenda kuongelea?
We! Binti, tena usinikumbushe kilichotokea. Usije ukafikiria mimi nimeondoka pale ndani eti ukaanza kunipanda mimi kichwani. Mimi sio mtoto mwenzio. Unanielewa? Fanya kile nilichokuambia, la sivyo utakosa kila kitu.